Ya Kiambu wamejitokeza kukemea vikali madai ya utekaji nyara wa mwenzao Christopher Ireri ambaye ni mwakilishi wadi eneo la Bibirioni, kaunti ya Kiambu. Christopher anadaiwa kutekwa nyara wakati wa fujo iliyotokea katika hafla ya mazishi eneo la Limuru wiki hii. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat ni kwamba wawakilishi wadi hawa wamehofia usalama wao haswa wanapoendeleza majukumu yao.
Christopher Ireri, mwakilishi wadi eneo la Bibirioni, kaunti ya Kiambu, anadaiwa kutekwa nyara siku ya Alhamisi baada ya vurugu kutokea katika hafla ya mazishi iliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua eneo la Limuru.
He says he was taken from the funeral that was in Ngarariga, driven in extremely high speed to areas where he was not able to know.
Christopher anadaiwa kupatikana katika msitu wa Kinari alikokuwa ametupwa, utekaji nyara huo ukidaiwa kufanywa na maafisa wa usalama.
As I can say in Kiswahili, amefinywa kabisa. I saw him when he came here. He could not be able to speak. He could not be able to walk. And actually, he's complaining of a lot of chest pains and huku kwa mbavu. So it's really devastating.
Na kufuatia hili, wawakilishi wadi hawa sasa wanahofia usalama wao.
He was missing for close to 24 hours without trace, and nobody knew where he was. The information from people who were there with him, they said that they saw him being bundled into an unmarked vehicle.
And we will keep insisting that the security of members of County Assembly be taken very seriously, because this doesn't seem to be an isolated incident, and that is the worrying part from us.
Wawakilishi wadi hawa sasa wanamrai Rais William Ruto kuingilia kati na kuangazia suala hili la utekaji nyara ambao umekithiri nchini.
And so even if we were to ask for our own security, what would happen to the rest of the members of the public? We want to return our country where it used to be.
Wawakilishi wadi hawa sasa wanamrai Rais William Ruto kuingilia kati na kuangazia suala hili la utekaji nyara ambao umekithiri nchini. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Tukisa